Na mezani kwangu nina gazeti la The Citizen, gazeti ambalo linaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, na pia nina gazeti la Mwananchi na gazeti la Habari Leo, pamoja nina gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Jambo Leo, Sauti ya Watu, Majira, gazeti huru la kila siku, pamoja nina gazeti la Burudani, Chemchem ya Starehe, pamoja nina gazeti la Spoti Starehe na gazeti la Bwana Spoti. Kwa kuanza, naanza na gazeti la The Citizen. Habari iliyopamba gazeti hili inasema akili ya tawala, Mbowe atoa nafasi ya mazungumzo juu ya hali ya siasa. Na kuna habari nyingine inasema Magufuli achagua katibu wizara ya fedha mpya. Na nikiingia katika kurasa za ndani kuna habari inasema JPM achagua kwa siri katibu wizara ya fedha. Na pia kuna habari hapa inasema kijiji cha ongezeka hadhi kutokana na kupatwa kwa jua. Na pia nikirudi katika ukurasa wa mwanzo kuna pichani anaonekana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akihutubia katika mkutano hapo jana jijini Dar es Salaam. Nikiachana na gazeti la The Citizen, kuna gazeti la Mwananchi. Habari iliyopamba katika kurasa za mbele inasema ukuta mikononi mwa JPM na viongozi wa dini. Madiwani Arusha wataka TAMISEMI kutoa waraka wa posho nchi nzima. Madiwani wa Chadema katika halmashauri ya mkoa wa Arusha wameiomba Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kutoa waraka juu ya malipo stahili ya posho za vikao na nauli kwa madiwani nchi nzima ili kuondoa mgogoro ulioibuka karibuni baina yao na baadhi ya viongozi wa serikali. Ukurasa wa 3 ndipo inaposomeka habari hii. Na pia kuna habari inasema Rais amuondoa Dr. Kikwelile ampandisha naibu wake. Habari hii iko katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na nikitazamia kurasa za ndani kuna habari inasema Tanzania haijachangamkia fursa za kibiashara kama Rwanda. Hii ni kauli ya Mkapa. Na pia JPM amondoa Dr. Kikwelile ampandisha naibu wake. Rais John Magufuli amemteua Doto James kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, ikiwa ni miezi 8 tangu amteue kuwa naibu katibu mkuu wa wizara hiyo, huku akimweka kando Dr. Servacius Kikwelile aliyekuwa akishika nafasi hiyo. Kwa undani zaidi unaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Mwananchi. Na katika kurasa za 3 inasema madiwani Arusha wataka TAMISEMI kutoa waraka wa posho nchi nzima. Habari hii inatokea katika ukurasa wa mbele wa gazeti lako la Mwananchi. Kuna habari nyingine inasema kamati ya bunge yaibana bodi ya mikopo kwa posho. Wabunge wameibana bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kwa kuongeza posho na kufikia jumla ya shilingi bilioni 1 katika kipindi kifupi, kiasi ambacho hakilingani na kazi wanayoifanya. Undani wa habari hii unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Na nikiingia katika kurasa za ndani zaidi, katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema ukuta mikononi mwa Magufuli na viongozi wa dini. Chadema imetaja sababu 3 za kuahirisha kwa mwezi mmoja mpango wake wa kuandamana na kuendesha mikutano ya hadhara kote nchini kuanzia leo, kutoa nafasi ya viongozi wakuu wa dini kuzungumza na Rais John Magufuli, kutafuta suluhu ya kudumu ya madai yao. Undani wa habari hii unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti lako hili la Mwananchi. Na nikirudi katika kurasa za mbele, kuna picha ikimuonesha mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari uliofanyika makao makuu ya chama hicho hapo jana. Na nikiachana na gazeti la Mwananchi, kuna gazeti la Habari Leo, na katika kurasa za mbele habari iliyopewa uzito inasema Chadema wakubali yaishe, watoa mwezi mmoja wa majadiliano, Masauni asema serikali imara kulinda amani. Ukurasa wa 8 ndipo inapopatikana habari hii. Kupatwa kwa jua ishara ya kukubalika uongozi wa JPM ni neno la wazee wa mila Mbarali, watachinja ng'ombe kwa shukrani. Undani wa habari hizi unazipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo. Mapato, idadi ya watalii yaongezeka nchini. Ukurasa wa pili ndipo inaposomeka habari hii. Na nikitazamia kurasa za ndani kuna habari inasema kupatwa kwa jua ishara ya kukubalika JPM. Katibu wa mila na wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya Mwanasimtwa Mwangongo amesema tukio la kupatwa kwa jua linatarajiwa kutokea leo katika kijiji cha Rujewa wilayani hapa ni ishara ya Mwenyezi Mungu kukubali uongozi wa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Magufuli. Undani wa habari hii unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Kuna habari nyingine inasema mapato, idadi ya watalii yaongezeka nchini. Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amesema wizara yake imejiwekea mkazo mkubwa kuhakikisha mchango wa utalii katika pato la taifa unafikia 20% kutoka 17.5% ya mwaka jana. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Washauri TTCL kupewa mapato ya mkongo. Hii ni kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu imeshauri kampuni ya simu ya Tanzania TTCL ipatiwe mapato yatokanayo na mkongo wa taifa wa mawasiliano ijiendeshe kwa ufanisi. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini serikali yaahidi kasi sheria ya taifa. Vodacom yatoa ufafanuzi ongezeko la mapato. Na nikirudi katika kurasa ya mbele kuna picha ikimuonesha mwenyekiti wa chama cha Chadema Vincent Mashinji, ikimuonesha tena James Mbatia pamoja na Edward Lowassa. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, habari iliyopamba gazeti hili inasema wameahirisha maandamano sasa Oktoba mosi, Mbowe ataja sababu nzito, serikali yapumua. Ukurasa wa 4 ndipo inaposomeka habari hii katika gazeti la Tanzania Daima. Katibu mkuu hazina atumbuliwa ni Dr. Kikwelile, mume wa mbunge Vicky Kamata. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Tanzania Daima. Na nikijiangazia kurasa za ndani, polisi ya waonya bodaboda Tanga. Jeshi la polisi mkoani Tanga limewaonya waendesha pikipiki mkoani hapa watakaokaidi agizo la kuwa na kofia ngumu mbili katika shughuli zao za biashara. Na pia Rujewa yafurika kupatwa kwa jua leo. Maelfu ya wananchi kutoka maeneo mbalimbali nchini na nje ya nchi wamefurika katika mji mdogo wa Rujewa mkoani Mbeya kushuhudia tukio la kupatwa kwa jua hapo leo. Na katika kurasa ya 3, MCT kubeba kesi za waandishi. Hili ni Baraza la Habari Tanzania MCT limesema mwaka ujao wa fedha litatenga fedha kwa ajili ya kusimamia kesi mbalimbali zinazowakabili waandishi wa habari na vyombo vya habari nchini. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Daima. Mwalimu afichua wanavyoishi gerezani. Naibu katibu mkuu wa Chadema wa Zanzibar Salum Mwalimu anayekabiliwa na mashtaka ya uchochezi mkoani Simiyu ameeleza namna yeye na viongozi wenzake 19 wanavyoishi gerezani. Undani wa habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Daima. Na katika kurasa ya 4 wamesema wameahirisha. Hii ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeahirisha kwa mwezi mmoja kufanya uzinduzi wa operesheni yake ijulikanayo kwa jina la Umoja wa Kupambana na Udikteta Tanzania UKUTA hadi Oktoba 1 mwaka huu, huku kikitoa sababu kuu moja ya kufikia uamuzi huo. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 4 wa gazeti Tanzania Daima. Na nikirudi katika ukurasa wa mbele, anaonekana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho Dar es Salaam hapo jana. Nikiachana na gazeti la Tanzania Daima, kuna gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu kumradhi, na habari iliyotawala inasema almanusura UKUTA, viongozi wa dini Mama Maria Nyerere wahariri wahusika, Lowassa afichua siri yake na JPM. Ukurasa wa 4 ndipo inapopatikana habari hii. JPM amtumbua katibu mkuu Wizara ya Fedha. Rais Dr. John Magufuli amemteua Dr. James kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango. Kabla ya uteuzi huo, James alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, anatarajiwa kuapishwa leo Ikulu jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa 4 ndipo inaposomeka habari hii. Na nikitazama katika kurasa za ndani, kupatwa kwa jua kwa fungua lango la hifadhi ya Ruaha. Wakati leo dunia ikitarajia kuelekeza macho yake mkoani Mbeya kushuhudia kupatwa kwa jua kitufe, shirika la hifadhi za taifa TANAPA limetangaza kutumia tukio hilo kufungua lango la Ikoga katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya kuongeza watalii katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Mtanzania. MCT ya laani ukandamizaji vyombo vya habari. Hili ni Baraza la Habari Tanzania MCT limelaani ukandamizaji wa uhuru wa habari unaofanywa na serikali kwa kufunga vyombo vya habari kila inapojisikia kufanya hivyo. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Mtanzania. Na katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema shule 5 za msingi zaongoza kwa ulawiti. Shule ya msingi Kimanga na Tumaini za Ilala Dar es Salaam zinaongoza kwa vitendo vya wanafunzi kulawitiana, hali inayosababisha kutofanya vizuri darasani. Undani wa habari hii upo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Wanaume 300,000 wafanyiwa tohara na ukosefu wa losheni za albino waua watano. Na nikirudi katika ukurasa wa mbele kuna picha ikimuonesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe pamoja na Askofu Dr. Martin Shayo, Askofu Ngalale Kumtwa, pia Mufti Abubakar Zuberi na Mama Maria Nyerere. Nikiachana na gazeti Mtanzania, kuna gazeti Jambo Leo sauti ya jamii. Nitamtafuta Magufuli, hiyo ni kauli ya Lowassa, asema Jubilee ya Mkapa ya hawakuzungumza, na pia Chadema yasitisha maandamano na mikutano. Ukurasa wa 4 ndipo inapopatikana habari hii. Wengi hawajui kupatwa kwa jua, ukurasa wa 2 ndipo inapopatikana habari hii katika gazeti hili la Jambo Leo. Ukuta ulivyowapa presha wananchi, yaani maandamano ya kupinga udikteta Tanzania UKUTA yaliyokuwa yamepangwa kufanyika leo yalizua hofu na taharuki miongoni mwa wananchi, huku wengi wakieleza yangetokea wasingefanya shughuli zao. Undani wa habari hii unapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Na pia Mtatiro ammaliza Profesa Lipumba, ukurasa wa 5 ndipo inaposomeka habari hii. Kasi ya JPM yapaisha mapato utalii nchini. Kasi ya Rais John Magufuli kuhakikisha Tanzania inajitegemea kwa kila kitu, kulipa kodi imeanza kulipa baada ya takwimu kuonesha kwamba watalii wameongezeka na hivyo kuongeza mapato serikalini. Undani wa habari huu upo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Jambo Leo. Mtoto afa akidaiwa kuunguzwa na supu, katika ukurasa wa 2 ndipo inaposomeka habari hii. Na pia askofu ataka makasisi wasishabikie siasa. Pia kuna habari inasema serikali yatakiwa kuilipa TTCL bilioni 9, ukurasa wa 3 ndipo inaposomeka habari hii. Masauni afunda taasisi za dini. Huyu ni naibu waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Dr. Hamad Masauni amezitaka taasisi za dini kuendelea kutoa elimu ya kutunza na kudumisha amani ya nchini. Ukurasa wa 3 ndipo inaposomeka habari hii kiundani. Na nikirudi katika ukurasa wa mbele, kuna picha ikionyesha viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa wameshikana mikono kuonesha mshikamano wao baada ya kutangaza kusitisha kwa operesheni Ukuta iliyotarajiwa kuanza hapo leo. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, habari kichwa inasema Chadema yasitisha mikutano na maandamano. Mbowe asema ni kuitikia ushauri wa viongozi wa dini, wadau mbalimbali ni kwa ombi lao la kutaka wakutane na rais. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kasi ya Magufuli ya ikuna Uingereza, na pia rais ateua katibu mkuu mpya Wizara ya Fedha. Na kuna habari inasema Lowassa atoboa alichoteta na JPM. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira.
Serikali yaonya watakaouza kondom za bure. Ukurasa wa pili ndipo inapopatikana habari hii na